Aha, naam. Siku njema huonekana asubuhi. Hivi leo kwenye studio nimetembelewa na mgeni wangu ambaye ataelezea maswala kadha wa kadha. Langu jina Presenter Barasa. Ungana nami hadi tamati. Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Tesh Olivia.
Asante. Kwa hivyo siku ya leo kwenye studio tumesema tunaongelea maswala yapi?
Siku ya leo tungeweza kuongelea masuala ambayo tunastahili kuepuka ili tuweze kufanikiwa maishani.
Asante. Kwa hivyo kwa kwanza, labda utamwambia nini mtazamaji wetu na msikilizaji wetu?
Jambo la kwanza ningependa kumwambia kwanza, kila katika dunia ambayo tunaishi, kila mtu angependa kufanikiwa. Mafanikio tu si tukio tu la siku moja, ila ni process.
Naam.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo ni mambo ambayo mtu anafaa kuyafanya siku baada ya nyingine, masaa baada ya mengine.
Ndio. Aha.
Jambo la pili.
Jambo la kwanza ambalo mtu angestahili kufanya ni kwamba ningependa kuambia kwanza, unastahili kuepuka ku make excuses. Hiyo ni quit making excuses ama kuweka vijisababu ama visingizio. Kwa sababu ungepata ya kwamba kuna watu ambao kama kwa mfano ukiambia mtu tunataka kufanya jambo hili, anaweza kupeana vijisababu, sijui kulifanyika hili na lile. Kuna mtu ambaye alisema, anaitwa Benjamin Franklin, alisema ya kwamba if you really want something you'll find a way and if you don't want it you'll find an excuse. Hii ni inamaanisha kwamba kama unataka kitu utatafuta njia yoyote ili uweze kufanya hilo kitu, lakini kama hutaki kufanya hiyo kitu utaanza kupeana excuses, uanze kusema sijui kuna nini kunaendelea nini, unaona?
Stop making excuses.
Yeah.
Thank you. Jambo la tatu.
Jambo la pili ambalo unastahili kusema ya kwamba ni stop trying to please others. Hiyo ni uepuke kufurahisha wale wengine. Usifanye mambo ili uweze kufurahisha wale wengine. Kama unataka kufanikiwa, unastahili kuzingatia mambo ambayo yanakufurahisha wewe mwenyewe. Usianze kusema kufanya mambo ili uweze kujulikana ama kuna kufake, tunasemanga kufake things.
Yeah, faking your life.
Be yourself. Unastahili kusema kama unataka kufanikiwa, unastahili kama fanya jambo ambalo linakufurahisha. Usijaribu uweze kuonekana, lakini fanya jambo ambalo linaweza kuletea mafanikio.
Asante. Jambo lingine labda.
Jambo lingine ni kwamba quit complaining. Usianze kulalamika kila saa. Kuna huyo mtu ambaye alisema ya kwamba do you realize that people can identify exactly how successful or unsuccessful you are the moment you open your mouth. Hii inamaanisha kwamba wakati ambapo unafungua kinywa chako ili uweze kueleza jambo fulani, kama kwa mfano kwa marafiki zako, wanaweza kujua kwamba kama wewe umefanikiwa maishani ama hujafanikiwa. So usianze kila kitu ambacho unafanya, usiende kulalamika kwa marafiki, unaenda kuambia oh sijui hili linafanyika nini. Lakini tunasemanga be wise.
Be wise.
Be wise time yenye unaongea, si ndio?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo jambo ambalo umeweza kuelezea pale ni jambo ambalo nadhani mtazamaji wetu na msikilizaji wameweza kukumbana nayo ana kwa ana.
Naam.
Labda sitaweza kuingilia zaidi, kila mtu anajijua. Kwa sababu ya muda, labda tuweze endelea kidogo.
Ile jambo la lingine ni kwamba quit second guessing yourself. Inamaanisha kwamba acha kuogopa kujishtukia ama una guess vitu ama zitafanyika. Kuna hii slogan ya John Cena alisema kwamba the time is now. Kama unataka kufanya kitu, fanya sasa hivi. Kama unataka kujaribu, usianze kuogopa sijui litaferi. Wewe fanya jambo, likiferi utaweza kusema umepata experience na utaweza kuonyesha wale wengine kutumia experience yako. Naam.
Asante. So the time is now. If it is not now, it is right now.
The time is now. Aha. Aha.
Isn't it?
Naam.
Ah, thank you. The next.
Ingine ni quit comparing yourself. Inamaanisha kwamba usianze kujilinganisha na wale wengine. Kwa mfano katika dunia tunayoishi utapata kuna watu ambao wamefanikiwa na utapata kuna watu wengine ambao wanataka kuwa kama wao, lakini hawataki kulipa gharama. Unapata kujua, unastahili kujua kama huyo mtu amefanikiwa ni njia ipi aliyoitumia. So kuna kitu inasema ya kwamba if you want to win, somebody else doesn't have to lose. Inamaanisha kwamba tunasemanga umoja ni nguvu. Kama unataka kufanikiwa, si lazima ufanye yule mwingine apoteze ili uweze ku win. Hii kwa mfano hii tunaweza patiana kwa pale ofisini. Kama kuna wengine wanafanya wengine waachishwe kazi ili waweze kupata kazi yao. Si unaona? Ili wanataka tu wamewin na wengine wao wame lose.
Naam.
So ni vyema uweze kusupport wale wengine. Naam.
Asante sana. Jambo labda la mwisho tukienda kumalizia kwa sababu ya muda.
Ningependa kuambia kwamba kama unataka kupata mafanikio maishani ni vyema ulipe gharama. Naam.
Asante. So in a nutshell, we say that quitters never win. Thank you.